Kuna alama ambayo inaleta mateso. Wewe unaweza kuona tu mateso yanakufuata, mateso yanakufuata. Kuna alama inaita hiyo mateso.
Mwanzo 4 mstari wa 15. Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
kwa sababu hiyo
Bwana akamwambia Kaini, kwa sababu hiyo yoyote yule
yoyote atakayemuua Kaini
yeyote atakayemuua Kaini
atalipizwa kisasi mara saba.
atalipizwa kisasi mara saba.
Bwana akamtia Kaini alama.
Bwana akamtia Kaini alama. Amen.
Amen. Aha.
Manake Kaini anajua haya matokeo yanayotokea, kuna alama inayosababisha mimi niuawe. Amen. Amen.
Amen.
Mungu anamwekea Kaini alama, na Mungu anapomwekea Kaini alama anasema yoyote atakayempiga Kaini atarudishiwa kisasi mara saba. Maana yake kutokupigwa kunasababishwa sio kwa sababu Kaini ana nguvu. Kutokupigwa sio kwa sababu Kaini ana uweza, sio kwa sababu Kaini ana utiisho, sio kwa sababu Kaini yeye mwenyewe ana nguvu binafsi. Hapana, kuna alama inasababisha asipigwe.
Amen.
Kuna alama inasababisha asionewe.
Amen.
Kuna alama inaweka utiisho juu yake.
Yes.
Ukijua kama kuna alama ya kimungu ambayo inaweza kuweka utiisho juu yako, hivyo hivyo wachawi wanaweza kukuwekea alama ya maisha yako kuuawa.
Yes.
Wachawi wanaweza kuweka alama na uhalali kwamba hutaki kuendelea. Wachawi wanaweza kuweka alama kwamba huyu mtu hataki kujenga. Wachawi wanaweza kuweka alama kwamba huyu mtu hataki kuolewa, hataki kuoa, hataki kuzaa. Na mimi niko hapa leo, ninaondoa kila alama ya kichawi, ninaweka alama ya kinabii, alama ya Mungu, wewe upate ruhusa ya kufanikiwa.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Alama inaweza kuwekwa kwenye eneo. Alama inaweza kuwekwa kwenye eneo, na alama imebeba sheria.
Amen.
Alama imebeba sheria. Alama imebeba sharti. Alama imebeba ruhusa.
Amen.
Alama imebeba nguvu.
Amen.
Leo ukiniambia huyu ni mke wako, nitakwambia nioneshe alama.
Yes.
Huyu ni mume wangu, lazima uwe na alama. Hii ni simu yangu, lazima uoneshe alama. Inaonesha uhalalisho kwamba hichi ni cha kwako. Alama inaonesha uhalalisho wa kumiliki ama kumilikiwa mahali. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho kuna alama iko ndani yako, na hiyo alama inaonesha umiliki ama unamilikiwa mahali gani.
Amen.
Sasa sijui kama kuna watu wananielewa hapa.
Amen.
Sijui kama kuna watu wananielewa.
Amen.
Kule unapomilikiwa ndipo kule una uhalali wa kusababishiwa hatua unayoitaka. Alama inawakilisha agano fulani, na hiyo alama inapowakilisha agano, ukakijua kuna kusudi.
Amen.
Alama inaonesha umiliki, na kule unapomilikiwa ama yule aliyekuwekea alama anayekumiliki ndiyo anaubeba uhalali wa kuhakikisha hatua gani uipige, level gani ufike.
Amen.
Huyo ndo ana uhalali na wewe. Nisikilize, Paulo anasema hamtanitaabisha tena, maana nimezichukua chapa zake Kristo. Sio mimi naishi, bali Kristo ndani yangu.
Amen.
Paulo alikuwa hana nguvu ya kuwafesi zaidi ya kuambia mimi si wa kwenu, na kuzilisha kwamba mimi si wa kwenu na hamtanidhibiti na hamtanitumikisha tena, ni kwa sababu nina alama inayowakilisha kwamba mimi si wa kwenu. Alama yangu ni ya Kristo, alama yangu sio ya kwenu.
Amen.
Leo ninakufuta, kuna mahali unapotambulika, ninakufuta katika jina la Yesu.
Aha. Amen.
Kila mahali unatambulika, kila mahali umetambulishwa, kila mahali unatambulikika, ninakuchomoa huko.
Ah. Yes. Ah. Amen.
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 Kuna matokeo unayaona leo, kuna matokeo unayoyaishi leo, kuna matokeo unayoona kwenye eneo la maisha yako, ni matokeo yanayosababishwa na alama ulionayo.
Yes.
Kama unaona matokeo ya kuonewa kila hali, Unaona matokeo ya kufeli kila wakati, unaona matokeo ya kuto kupiga hatua kila wakati. Ni kwa sababu kuna alama imewekwa katika ulimwengu wa kiroho juu yako, uwe unajua ama ujui, lakini hiyo alama imewekwa kuhakikisha huyu mtu apigi hiyo hatua,
Yes. Amen.
huyu mtu hataki kutendewa mema, huyu mtu hataki kuendelea. Ukiwa kwenye maombi unaomba, unasema ninapiga hatua, ninapiga hatua. Hayo ni matakwa yako. Katika ulimwengu wa kiroho kuna sheria imewekwa kwamba huyu mtu hataki kupiga. Bible inasema kwenye Methali 8:29, alipoipa bahari mpaka wake, akaiagiza misingi ya nchi isiasi amri yake.
Amen.
Bahari inawekewa mpaka kwamba mpui bahari, haya maji hayataki kuvuka, hayataki kuvuka msingi. Kuna alama imewekwa, imechorwa kwamba haya maji yatavuka. Na Bible inaposema japo upepo utapiga piga na upepo utavuma na mawimbi yajapopiga piga hayatavuka.
Amen.
Kwa nini hayatavuka alama iliyowekwa? Na mpaka hujaishia ndani ya, haujaishia tu juu ya bahari, umeenda mpaka na vile vilivyopo ndani ya bahari. Samaki akitoka anakufa. Maana kwa nini anakufa? Amevuka alama iliyowekwa.
Yes.
Kuna alama ikichorwa usivuke, haijalishi una ubavu kiasi gani. Hiyo alama imechorwa hapo, inajua capacity ya nguvu zako. Nisikilize, katika ulimwengu wa kiroho, alama iliyowekwa kwa nguvu za kiroho inajua nguvu ya kuomba kwako, inajua nguvu ulionayo.
Amen. Amen.
Na ndio maana hiyo alama haitoki vivi, lazima ubadilishwe.
Amen.
Nimekuja kukubadilisha leo.
Amen.
Kaini anasema adhabu hii imenichukulia vikali, kila atakayeniona, elewa neno kila atakayeniona, kila atakayeniona ataniua.
Yes.
Nisikilize vizuri. Kaini anamwambia Mungu, kwa matokeo haya, kwa hali hii, kila atakayeniona kwa alama ya tamko iliyowekwa juu yangu, maana yake kila atakayeniona ataniua. Sio mpaka awe na nguvu kuniliko, anaweza kuwa mdogo kuniliko akaniua.
Yes.
My God. Anaweza kuwa hajasoma kuliko mimi, lakini alama yangu mimi inaonyesha sitaki kuwa kiongozi. Na hii alama inapokataa kuwa kiongozi, hata wale niliowazidi elimu wananipita,
Yes.
hata wale niliowazidi maarifa wananipita. Manake hata wale ambao nimewazidi umri, nimewazidi uweledi, nimewazidi bidii wananipita. Kwa nini? Kwa sababu kuna alama inakatazo juu yangu nisiendelee.
Yes.
Anamwambia Bwana, yeyote atakayeniona hataniua, nitaonewa na kila mtu. Na ndio maana unaweza kudharauliwa na kila mtu, unaweza kudharauliwa na kila yeyote, unaweza kutukanwa na kila yeyote, unaweza kupangiwa maisha na kila yeyote.
Yes. Yes. Yes.
Wanakutreat wanavyotaka wao, watakulipa wanavyotaka wao, watakwambia ishi hivyo wanavyotaka wao, kwa sababu kuna alama inatangaza kikomo juu yao. Na kwa sababu hiyo unakuwa mtumwa wa hao, unakuwa mtumwa wa hivyo, unakuwa mtumwa wa eneo hilo. Sema nakataa.
Nakataa.
Usisubutu kupiga hatua yoyote kama kuna alama ndani yako. Usisubutu kupiga hatua yoyote kama kuna alama ya katazo, utapoteza.
Yes.
Na ndio maana leo unajiuliza, mbona ninaanza biashara nachukua mtaji, naanza biashara inakufa? Mbona ninaanza hiki kinakufa? Mbona tangu nilipoanza ujenzi sijamaliza? Mbona tangu nimenunua kiwanja, leo kiwanja changu wanataka kukichukua tena wakifanye kuwa makaburi, sehemu ya kuhifadhia watu. Hauwezi kuweka maono unayoyataka kwenye hilo eneo kwa sababu kuna alama. Haya maneno Kaini anamwambia Mungu. Kaini hakutoka mbele ya uso wa Bwana. Kaini alitoka mbele ya uso wa Bwana mpaka alipowekewa alama ya ulinzi.
Amen.
Maana alijua nikitoka na hii alama nikienda nitafeli. Kuna watu unaenda mahali unafeli kwa sababu kuna alama ambayo iko juu yako, haikuhakikishi kufaulu.
Yes.
Biblia inasema Mungu alipoweka alama hii, Kaini akatoka mbele ya uso wa Mungu. Na unatakiwa kuelewa manake kabla ya kutoka mbele ya uso wa Mungu alikuwa na alama gani? Na alipotoka mbele ya uso wa Mungu, Bible inasema Kaini akaenda kujenga maeneo ya Eden. Soma.
15. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo, yeyote atakayemuua Kaini,
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo, sikia, anasema yeyote atakayemuua Kaini, kwa sababu hiyo, manake yeyote atakayemuua Kaini atarudishiwa kisasi mara saba. Usikae. Yeyote atakayemuua Kaini atarudishiwa kisasi mara saba. Kabla ya kuwekewa Kaini alama ya katazo kwamba hatakiwi kuuawa, unatakiwa kujua kwamba kabla ya alama Kaini kulikuwa na ruhusa ya kwamba yeyote atakayemuona Kaini amuue. Ninaongea na kila Kaini yuko hapa.
Yes.
Usiwahi kutoka mbele ya uso wa Mungu kama hauna alama ya ulinzi.
Amen. My God. Amen.
Narudia tena. Haijalishi utakuwa na akili kiasi gani. Haijalishi utakuwa na uwezo kiasi gani. Haijalishi utakuwa na nguvu kiasi gani. Toka ukiwa na ruhusa.
Amen.
Usitoke kwa mwemko. Usitoke kwa msukumo.
Yes.
Usitoke kwa sababu ya mazingira.
Oh yes.
Usitoke kwa mwemko mwemko na sauti sauti.
Yes.
Toka na ruhusa, toka na ruhusa itakusaidia.
Amen.
Hautafeli.
Amen. Amen. Bwana akamwambia Kaini, kwa sababu hiyo, yeyote atakayemuua Kaini
Bwana akamwambia Kaini, kwa sababu hiyo, yeyote atakayemuua Kaini
atalipizwa kisasi mara saba.
atarudishiwa kisasi mara saba.
Bwana akamtia Kaini alama.
Bwana akamtia Kaini alama. Amen. Ngoja taratibu. Mungu akamwekea Kaini alama kwamba yeyote atakayemuua atarudishiwa kisasi mara saba. Kuna matokeo unatamani kuyaona yanatokea juu ya watu waliokutendea mabaya. Je, una alama gani ya kuhakikisha kwamba unatakiwa kutetewa?
Aha,
Nisikilize, hata msaada unakuja kwa alama.
Amen.
Kuna watu unatamani uone wanakusaidia. Kuna watu unatamani uone wanakupigisha hatua. Je, una alama gani ambayo imewekwa kuhakikisha hiyo alama inahakikisha unatakiwa kutendewa mema? Una alama gani ambayo ipo ambayo inahakikisha kwamba unawekewa ulinzi? Bwana akamwekea Kaini ulinzi, akamwekea alama kwamba yeyote atakayemuua Kaini arudishiwe kisasi mara saba. Kuna watu ni wakina Kaini, wana alama juu yao kuangalisho.
Amen.
Wana alama kuangalisho. Leo ninakuwekea alama katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema kila yeyote atakayekugusa ateketee mara saba katika jina la Yesu.
Ha. Amen. Napokea.
Ukiwa na agano kama na hilo, uongei sana. Haina muda wa kujitetea. Mwambie Mungu, nipe alama, nisiongee, alama iongee badala yangu.
Ni Mungu nipe alama. Nisiongee. Alama iongee badala yangu. Amen. Amen.
Ndio hiyo Mungu ananiambia nikuombee jioni.
Amen. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana,
Baada ya kutiwa alama, Kaini akatoka mbele ya uso wa Bwana, kisha
akakaa katika nchi ya Nodi
akakaa katika nchi ya Moba
mbele ya Edeni.
mbele ya Eden. Kaini akajenga, akalima, akafanya maendeleo. Amen.
Amen.
Tunaona baada ya kuwekewa alama, tunaona maono ya Kaini aliyokuwa nayo ndani yanaanza kufanya.
Yes.
Baada ya kuwekewa alama, kuna makusudi aliyokuwa nayo Kaini yanatimia. Baada ya kuwekewa alama, kuna mambo Kaini alikuwa anatamani kuyaona yanaenda. Elewa mstari wa 12, Kaini anaambiwa utakuwa mtoro katika ardhi, utakuwa mtu wa kutangatanga, na kwa mkono wako utakapoilima ardhi haitakuzalia.
Yes. Amen.
Kaini tunaona mwanzo Taarifa ya kwanza ni taarifa ya kuishi maisha ya umaskini, lakini baada ya kuwekewa alama, taarifa ya pili ni taarifa ya maendeleo.
Amen.
Nimetumwa na Bwana nifute taarifa ya kwanza, nikupatie taarifa ya pili.
Amen. Amen.
Habari ya kwanza ni kwamba una alama ya kutokuzaa.
Aha.
Habari ya kwanza ni kwamba una alama ya kutokuendelea.
Yes.
Habari ya kwanza ni kwamba hutaki kuinuka.
Aha.
Habari ya kwanza ni kwamba hutaki kuzaa wewe.
Yes.
Habari ya kwanza ni kwamba hutaki kuolewa.
Yes.
Habari ya kwanza ni kwamba hutaki kuendelea.
Oh, yes.
Habari ya kwanza ni kwamba hutaki kutimiza hatima yako.
Aha.
Hautaki kutimiza maono uko nayo.
Yes.
Nimekuja na habari ya pili.
Oh my God.
Nimekuja na habari ya pili.
Amen.
Habari ya pili inaniambia ya kwamba utajenga.
Amen.
Habari ya pili ni alama ya kwamba lazima uolewe.
Amen.
Lazima uingie ndani ya ndoa yako.
Amen.
Lazima uzae watoto wako. Lazima ujenge nyumba yako. Habari ya pili, lazima upate kazi.
Amen. Amen.
Habari ya pili, lazima utimize malengo uliyotaka kuyatimiza. Inua mikono, mwambie Bwana, nipe habari ya pili.
Amen. Bwana nipe habari ya pili.
Inua mikono, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, niwekee alama ya kutimiza habari yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, niwekee alama ya kutimiza habari yangu kwa jina la